Mwaka huu zawadi yetu sisi kwa bingwa itakuwa ni milioni 20 na mshindi wa pili atachukua milioni 10. Na hatuna mshindi wa tatu kama ilivyo kawaida ya misimu miwili iliyoisha. Tunachokifanya wale ma semifinalist au wale zile timu mbili ambazo zimetoka kwenye hatua ya nusu finali, basi kila timu itapewa zawadi ya shilingi milioni 2. Na tutakuwa na zawadi zingine nyingi ikiwepo zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji. Kama mnavyojua sisi tunathamini sana hivi vikundi ambavyo vinakuja kuamshaamsha kutoka kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa na zawadi ya shilingi milioni 1. Na zawadi zingine of course zitajitokeza kadri tunapozidi kupata wadau, kwa sababu bado tuna wadau wengi tunaongea nao kuhusiana na masuala mazima ya udhamini na kadhalika. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka nizungumze sasa hivi, tumekuwa na kawaida kwamba timu zetu hizi tujaribu kuliangalia swala la timu zetu. Timu zetu nyingi zinatoka mtaani na ukiangalia hali yao ya kiuchumi inakuwaga sio nzuri sana. Basi sisi kama waandaaji na wasimamizi wa mashindano haya tukasema basi kwa mwaka huu tumeruhusu timu zote zitafute wadhamini wao, na wakishapata wadhamini of course tutakaa nao chini kwa kuangalia ili tusije kugonganisha wadhamini na kuwaruhusu mdhamini huyo atakaa kwenye jezi nyuma kama wanavyokaa wadhamini wengine. Kwa hiyo tumeruhusu kwa mwaka huu.